Hivi kwa vile nyinyi wenyewe mmejionea kazi ya Mheshimiwa Rais William Ruto, na mimi pamoja na Ali Wario tulikuwa bungeni kama wanachama wa chama cha ODM. Mimi nikiwa kiongozi wa Azimio kule bungeni na Ali Wario akiwa mwanachama wangu wa chama cha ODM ndani ya Azimio. Lakini vile Baba Raila Amolo Odinga kabla age dunia alikubaliana na Mheshimiwa Rais William Ruto na wakaungana kwa hiari yao ili nchi ya Kenya isonge mbele ikiwa wananchi wameungana na ikiwa viongozi vile vile wameungana. Ndiposa siku ya leo tukiwa tuko hapa, sisi sote tunasema ya kwamba ile barabara Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Raila Odinga alituonyesha ya maendeleo na ya siasa, hiyo ndio barabara ambayo sisi bado tuko hiyo barabara tukiwa nyuma ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Na nimefurahi sana ya kwamba hapa eneo hili mumeamua tayari ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto anapewa tamu yake ya pili, si ndio? Wangapi wanakubali ya kwamba Mheshimiwa Rais Ruto apate tamu yake ya pili? Correct. Kwa sababu kazi yake inaonekana, kazi yake inaonekana. Na kwa hivyo sisi tunawaunga mkono kwa uamuzi huo. Tumsaidie Mheshimiwa Rais William Ruto amalize huo awamu wake wa kazi, alafu apate awamu wa pili ili afanye kazi ya maendeleo, ndiyo mabadiliko kamili yaonekane. Hii Garsen constituency na hii Tana River County imeanza kuona mwangaza na maendeleo kamili chini ya uongozi ya Mheshimiwa Rais William Ruto, ili hali tumekuwa na marais wengi sana nchini ya Kenya na tumekuwa na serikali nyingi sana. Kwa hivyo nawashukuru sana wananchi watukufu, nawashukuru sana, namshukuru Mheshimiwa Ali Wario kwa kusimama kidete.
Na sisi vile baba ameenda mbele ya haki, sisi tutasimama na William Samoei Ruto katika broad based government. Na sisi ni hivyo tu, na mnaona wa mawaziri wetu vile male wa maexpert baba ameleta wanafanya kazi, mpaka rais amefurahia vile MCA wetu anasema. Waziri Opiyo halali, juzi alikuwa Kitui, jana alikuwa Taita Taveta na leo ako hapa. Wajua ni vizuri hata wale mawaziri ambaye ni watu wa siasa kuletwa kwa serikali, ambaye wanafahamu shida ya wananchi. Mawaziri ambaye ni technocrats, kazi yao ni kukula AC, hawatoki kwa ofisi. Lakini hawa wanajua shida ya wananchi, wanahakikisha kwamba wamefikia wananchi. Na leo angalia waziri wetu, huyu ni waziri mkubwa sana. Hii mambo ya stima yote Kenya mzima yeye ni mkubwa. Mambo ya mafuta yote yeye ndio mkubwa. Mambo ya renewable energy, nuclear energy yote yeye mkubwa. Lakini anakaa kwa kizizi ya ng'ombe na wamama wetu na wazee wetu kuja kuleta maendeleo. Kwa hivyo ndio sisi serikali tunataka serikali ya mashinani, si namna hiyo? Si ndio broad based ile wanasema, si ndio? Na sisi tumechanganya manifesto ya UDA na ODM, sasa hii ndio inaitwa broad based government. Na sisi tunaunga rais wetu William Samoei Ruto. Si mnasema TUTAM, sio? Hebu mnionyeshe TUTAM ya Ruto. Pande hii vijana mnasemaje? TUTAM, si ndio? Hapa waziri ni TUTAM. Ile shida imeongelewa. Kijiji hapa hawa wamepata stima. Na waziri, kuna challenge moja. Zile poles, kuna hii mambo inaitwa EGP, mambo ya electronic procurement hizi. Hii imeleta shida waziri. Ile poles inapatikana saa hii ni ile wooden. Na poles inatakikana hii sehemu yetu ni hii ya inaitwa nini, hii ya concrete pole. Sasa mfano hata ile mahali unaenda Dibe, ile design ya concrete pole. Lakini sasa ile concrete pole haiwezekani kupatikana kwa sababu ya mambo ya EGP. Naomba uongee na waziri wetu, waziri wa finance Mheshimiwa Mbadi, hiyo kitu aweke kidogo waiver ndio ipatikane concrete pole. Stima hata hapa sehemu inaitwa Handaraku hapa, kuna sehemu hapa inaitwa Burakofira Maderte.
Omba Wakukumbuke kwa sababu ni chopa ya kwanza, ibakishe alama hapo kidogo. Tunaomba waziri asaidiane na MP wetu kumpa nguvu. Chopa ya kwanza kutoka Kenya ipate uhuru kushuka hii mji kidogo. Tunaomba waziri asaidiane na MP wetu kumpa nguvu. Kwa jumla, nashukuru Mungu kwa kuwezesha hii serikali yetu kutuletea stima leo hapa Gubani. Wetu Bwana Ali Ashaka na MCA na wageni ambao mmefuatana na wao, karibuni. Hao watu tunawahitaji, hata wewe tunakuhitaji sana sana. Hatuna siku kama hii tutapata sisi watu wa Gubani. Leo tunaomba, na ninaongea kwa niaba ya watu wa Gubani kwa jumla. Na habari ya location, tunaomba, tuko na DCC mzuri sana, ACC mzuri sana, Bwana M.